Mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji jamii vijulikanavyo kama TMDA na Jamii. Kumbuka, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya ikiwa na jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi na bidhaa za tumbaku. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha TMDA na Jamii, huwa tunakuwa tuna mada au tunakuwa tuna mtaalamu ambaye yuko katika kipindi hiki kwa lengo la kukueleza nini kinafanyika ndani ya mamlaka hii, ili mwisho wa siku nawe uwe balozi wa TMDA, kwa maana kwamba TMDA inalinda afya ya jamii. Kwa siku ya leo tunaye mtaalamu wetu ambaye ni Bwana Babu Ali Ahmedi. Yeye anatoka katika maabara ya dawa, na kwa siku ya leo tutaangazia uchunguzi wa dawa za binadamu pamoja na za mifugo. Kumbuka, TMDA ina jukumu la kuhakikisha ubora, usalama pamoja na ufanisi wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na bidhaa za tumbaku. Hivyo basi, tunaposema dawa hii inafaa kwa matumizi ya binadamu, mamlaka hii inakuwa imejiridhisha kupitia chunguzi za kisayansi, chunguzi za kimaabara, chunguzi za kiudhibiti na kusema kwamba ndipo inafaa kutumika kwa binadamu au kwa mifugo. Hivyo basi, ungana nami leo tuangazie namna gani chunguzi za dawa za binadamu na dawa za mifugo zinafanyika katika maabara ya dawa ndani ya TMDA.
Mimi naitwa Babu Ali Ahmed. Karibuni katika maabara ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Na hapa nipo katika sehemu ya uchunguzi wa kikemikali wa dawa, ambapo maabara hii inafanya kazi ya kuchunguza uwepo wa viambata katika dawa mbalimbali za binadamu pamoja na wanyama. Katika uchunguzi huu tunaangalia kiwango cha kiambata kilichopo pamoja na utendaji kazi wa dawa kwa maana ya quality na performance ya hiyo dawa pale inapoenda kutumika katika kutibu maradhi mbalimbali yanayowakumba binadamu pamoja na wanyama. Pamoja na kazi hii ya uchunguzi, pia tunafanya kazi za tafiti mbalimbali ambazo zinahusu afya kwa maana ya afya ya jamii, zinazohusiana haswa katika matumizi ya dawa. Sawa, kama mabaki ya dawa katika vyakula, tuna uwezo wa kufanya hivyo, pamoja na utengenezaji wa njia mbalimbali za uchunguzi katika kuziweka ziwe bora zaidi na ziwe na manufaa pamoja na usalama katika matumizi yake. Pia tunafanya capacity building kwa maana ya kuwasaidia kujenga ujuzi kwa watu, kujenga ujuzi katika area mbalimbali ambazo zinahusiana na uchunguzi wa dawa pamoja na vifaa tiba. Katika kusaidia shughuli za uchunguzi wa ubora wa dawa na utendaji kazi wa dawa, tuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatusaidia kutekeleza jukumu hili. Vifaa ambavyo vinatusaidia mojawapo ni HPLC systems tunazo, tuna UV systems ambazo zinasaidia katika kupima kiwango cha kiambata kilichoko ndani ya dawa. Tuna pH meters ambazo ni supporting equipments, tuna optical rotation ambazo tunapima infusions, sawa, na tunapima inatusaidia katika kugundua uwepo wa kiambata katika dawa. Kwa mfano kwenye infusions tunagundua uwepo wa glucose. Sawa. Na vifaa vingine vilivyopo hapa tunavyovitumia, tuna MPAS, Microplasma Atomic Emission Spectroscopy, kwa ajili ya kuangalia heavy metals zilizopo kwenye dawa mbalimbali. Ukiacha hivyo vifaa ambavyo vinapima uwepo wa kiambata na kiwango cha kiambata katika dawa, pia tuna vifaa vingine, kwa mfano dissolution testers ambazo zenyewe zinapima uwezo wa vidonge na capsules katika kuyeyuka ili kuweza kuruhusu kile kiambata Kutoka kwenye kidonge na kwenda kutumika na mwili katika kusababisha tiba. Kwa kina leo tutaenda kuangazia uchunguzi wa dawa aina ya antibiotics, kwa jina inaitwa amoxicillin, ambayo yenyewe tutaenda kuangalia masalia ya kemikali ambazo zina uwezo wa kusalia kwenye dawa katika ile process nzima ya utengenezaji wake. Kemikali hizi hazitakiwi kuwepo katika ile product ya dawa ya mwisho. Hivyo basi tuna jukumu la kudhibiti kiwango kilichopo kwenye hizi kemikali ili zisiweze kuleta madhara kwa mtumiaji wa mwisho wa dawa. Pamoja na hilo, tutaangazia pia uchunguzi wa dawa za mifugo aina ya isometamidium pamoja na homidium chloride na diminazene diaceturate. Tutaangalia kiwango cha dawa, namna tunavyoweza kuangalia kiwango cha hizi dawa katika ile product ya mwisho ambayo inaenda kutumika kutibu ugonjwa wa trypanosomiasis kwa wanyama. Katika uchunguzi wa dawa ya antibiotics na masalia ya kemikali katika utengenezaji wa antibiotics, hatua ya kwanza ni maandalizi ya sampuli. Katika maandalizi ya sampuli, vidonge 20 kutoka kwenye ile sampuli ya dawa huwa vinapimwa uzito wake, na baada ya kupimwa uzito wake huwa vinasagwa ili kutengeneza poda. Usagaji unahakikisha kabisa umesaga poda iwe fine, isiwe na mabonge makubwa makubwa. Unasagwa vizuri ili kutengeneza poda, na baada ya kusagwa na kutengeneza poda, ile poda sasa yenye kiwango cha dawa ya antibiotic, kwa dawa yetu hii ya leo ni amoxicillin, huwa kinapimwa kulingana na dawa linganishi, yani reference standard, na kinayeyushwa katika kimiminika ambacho kinakuwa kimeandaliwa kulingana na njia ya uchunguzi. Mara baada ya kusaga na kuhakikisha kwamba umesaga vizuri na mabonge yote yameisha, poda hii kwa kulinganisha na kiwango cha dawa kilichotajwa katika njia ya uchunguzi huwa inapimwa na kuyeyushwa katika kimiminika, yani diluent. Sawa, diluent inayotumika mara kwa mara inategemea na njia ya uchunguzi, inaweza ikawa methanol au bafa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na kuchanganywa ndani ya maabara. Hatua inayofuata sasa katika uyeyushaji ni ku dilute, tunatumia lugha ya kitaalamu ku dilute, yani kuchukua kiwango cha aliquot cha kimiminika katika sampuli na kukichanganya na diluent mara kadhaa kufikia kiwango cha dawa, kiwango cha kiambata katika hii mchanganyiko kuweza kupimwa na mashine. Mashine zetu zinaweza zikapima kiwango kidogo sana cha kiambata, kwa hiyo ukiweka kiwango kikubwa, sawa, tunafika ile limit ambayo inaweza ikawa detected na kuweza kuwa quantified na mashine. Hivyo inabidi tu dilute mara kadhaa ili kukishusha kile kiwango kwenye level ambayo inaweza ikawa detected vizuri na mashine. Na baada ya kudilute mara kadhaa, kimiminika kilichopo ndani ya sample pamoja na kiambata, huu mchanganyiko huo unakuwa mchafu. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuchuja na kuweka kwenye vials. Hizi zinaitwa HPLC vials. Unaweka kwenye vial, sawa. Kiwango cha solution kitakachoingia kwenye vial kinakuwa kisafi kwa sababu mashine yetu inatumia tubes ambazo upana wake ni mdogo sana. Kwa hiyo uchafu wowote unaweza ukaziba ndani ya tube. Kwa hiyo tuna filter. Solution iliyoko ndani ya vial hii ina kiambata ambacho tunaweza kuweka kwenye mashine sasa ili kujua ni kiasi gani cha hicho kiambata kilichopo humu. Na hivyo hivyo kama kuna kemikali zozote ambazo ni masalia katika utengenezaji wa dawa na ile process nzima ya utengenezaji wa dawa, tutaweza kuiona kwenye mashine ya HPLC. Uchunguzi wa dawa za wanyama hauna tofauti sana na uchunguzi wa dawa za binadamu. Uchunguzi wa dawa za wanyama unategemea na njia ya uchunguzi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya dawa za wanyama. Katika uchunguzi huu wa dawa za wanyama, Hatua ni zile zile za kuyeyusha ile dawa na kupata kimiminika, yani solution, ambayo ndani ina kiambata cha ile dawa. Dawa yetu ina isometamidium, diminazene na homidium chloride. Sawa. Kwa mfano, kwa upande wa homidium chloride, concentration tuliyoanza nayo au kiwango cha dawa kilichokuwa kwenye kidonge tulichoanza nacho ilikuwa ni milligrams 100. Milligrams 100 hii inayeyushwa ili kupata kiwango katika solution kufika 0.0 milligrams, ambayo sasa hii tutakuwa tunailinganisha na kemikali linganishi, yani reference standard, na kuiweka kwenye HPLC machine ili baadaye kufanya mahesabu na kugundua kama kiwango cha dawa kilichokuwa kimetajwa na mtengenezaji wa dawa ni kweli ni miligramu 100 au alisema miligramu 100 na kwa kupunguza au kwa kuzidisha zaidi. Huwa tuna kiwango ambacho kinaruhusiwa kwa mtengenezaji kutoka ndani ya ile miligramu 100. Sawa, kwa 90% au kwa 90% kushuka chini ni limit ya mwisho, ni kiwango cha chini kabisa, au 115% mpaka 110 mpaka 115 kwa kiwango cha juu. Of course hizi limit zinategemea sana na aina ya dawa, riski yake kwa mtumiaji, pamoja na njia ambayo imetumika katika kuzichunguza. Kwa hiyo dawa hii ilishayeyushwa na kuwekwa kwenye concentration au kiwango cha mwisho kabisa ili kwenda kuwekwa kwenye HPLC machine. Kama ilivyofanyika awali katika dawa ya binadamu, dawa hii pia itachujwa kwa kutumia filter, na kuwekwa kwenye vials, HPLC vial ndogo kama hii, na kwenda kuwekwa kwenye mashine ya HPLC, ambayo hii mashine itatupa response, itatupa ripoti, ambayo hiyo ripoti tutaitumia ili kufanya mahesabu na kugundua ni kiasi gani cha dawa kilichokuwa kwenye kidonge kabla hakikuyeyushwa.
Mtazamaji, ni imani yangu umefuatilia kwa kina mtaalamu wetu anavyoeleza kuhusiana na chunguzi ambazo zinafanyika katika maabara hii ya TMDA, maabara ya kiudhibiti, ambapo mtaalamu wetu kwa siku ya leo ni Babu Ali Ahmed kama ambavyo amekuwa akieleza. Na sasa nakualika tupate mapumziko mafupi ili tutakaporejea tuendelee kusikiliza mtaalamu wetu ana nini kingine ambacho anatueleza kutoka katika maabara ya TMDA.
Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA husimamia ubora na usalama wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Maabara maalum ya vifaa tiba na vitendanishi hupima ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi kabla ya kuruhusiwa kutumika. Vile vile hupima vifaa tiba ambavyo vipo sokoni ili kutambua kama bado vinakidhi sifa za ubora na ufanisi ili kulinda afya ya mtumiaji. TMDA hulinda afya ya jamii.
Tumeweza kuona namna ya kuandaa sampuli za dawa, dawa za binadamu pamoja na dawa za wanyama, na pia tumeweza kuona namna ya kuzisaga na kuziyeyusha katika kimiminika diluent kama njia ya uchunguzi itakavyokuwa inaongoza, na pia tumeweza kuona namna ya kuzichuja hizi dawa kwa kutumia filter ambazo sisi tulikuwa tunatumia filter ya 0.5 micrometers Whatman filter PTFE. Na hatua inayofuata sasa ni kwenda kuzipeleka hizi sampuli zetu kwenye HPLC equipment ambayo yenyewe itatumia chromatographic principles katika kutenganisha ingredients, kutenganisha viambata pamoja na kemikali mbalimbali zilizopo ndani ya dawa zetu. Baada ya kuona maandalizi ya sampuli, sasa tunaenda kuweka sampuli zetu zilizopo kwenye vials kama hivi katika mashine yetu ya HPLC. Sampuli zetu zitaingia kwenye tray kama zinavyoonekana hapa, ambayo tray hii ina position mbalimbali ambazo position hizi tutaenda kuziingiza katika kompyuta ili kuiambia HPLC yetu iende ikachukue vial katika position gani. Uchunguzi wa sampuli za dawa za wanyama, yani veterinary medicine, unafanyika kwenye mashine ya HPLC ambayo inaitwa Waters. Mashine hii haina tofauti sana na mashine ambayo tuliyoiona awali. Sasa tunaenda kutoa tray yetu kwa ajili ya kupanga sampuli zetu za ambazo tumetoa kutoka kwenye dawa za mifugo ambazo zinatibu ugonjwa wa trypanosomiasis, yani ndigana baridi. Tunarudisha tray yetu kwenye mashine. Mashine hii kama ilivyo HPLC zingine ina sehemu kadhaa ambazo zinatumika katika uchakataji wa sampo yetu na kupata majibu. Sehemu ya kwanza iliyopo ni sehemu ya sampler ambapo tulipoweka sampo zetu, na pia tuna sehemu ambayo tunafunga ile column kwa ajili ya kutenganisha kemikali mbalimbali zilizopo katika dawa yetu. Pia tuna detector ama jicho kwa ajili ya kutambua zile kemikali zinazotoka kwenye ile column, sawa, na kutuma taarifa kwenda katika kompyuta, ambapo kwenye kompyuta sasa tunapata chromatogram ambayo itakuwa ina zile signal zinazotokana na ile dawa ambayo imechakatwa kutoka kwenye column na kupitia kwenye detector. Chromatogram hii ndio itakayotumika katika kufanya mahesabu na kujua kiwango na aina iliyopo katika ile sampuli ya dawa ya mifugo. Kwa mfano, hapa tulikuwa katika ile sampo yetu ya dawa ya mifugo kulikuwa kuna kemikali mbili, ambayo ya kwanza ni hii diminazene diaceturate ambayo ndio dawa yetu, na pia kulikuwa kuna kemikali ambayo ni antipyrine ambayo yenyewe inatumika kwa ajili ya kuangalia uwezo wa njia yetu ya uchunguzi kutenganisha diminazene na kemikali zingine zozote zilizopo kwenye sample. Kwa hiyo umbali kutoka katika hizi kemikali mbili ndio unatupa sisi uhakika kwamba njia yetu ya uchunguzi ni sahihi. Maabara ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba katika upande wa uchunguzi wa kikemikali wa dawa umekuwa ukifanya kazi hii ya uchunguzi wa dawa za binadamu pamoja na mifugo kwa malengo makuu ya kulinda afya ya jamii, kwa maana ya kuhakiki kwamba dawa wanazoenda kutumia watumiaji zinakuwa na ubora na ufanisi ili zisiweze kuwadhuru na pia ziweze kusababisha wao kuweza kupata tiba ambayo imekuwa ikilengwa kwa ajili ya matumizi ya dawa hizo. Pia kwa upande wa wanyama, ubora na ufanisi wa wanyama umekuwa ukihakikiwa na maabara hii ili kuweza kusaidia yale magonjwa ambayo yanatokana na wanyama yasiweze kuwadhuru binadamu. Pia kuhakiki ubora wa zile bidhaa zitokanazo na wanyama ili ziweze kusaidia katika maisha ya kila siku kwa binadamu, kwa maana ya kwamba wanyama tunatumia kwa chakula na pia na products zingine ambazo zinatokana na wanyama zinasaidia katika uchumi wa nchi. Hivyo basi tunahakikishia wananchi kwamba kwa kupita kwa dawa zote katika maabara hii na kuchunguzwa katika maabara hii, ubora na ufanisi wa dawa zote zilizoko katika soko lililo ndani ya mipaka ya nchi yetu zimehakikiwa na ni bora na salama kwa matumizi yao ya kila siku.
Mtazamaji, Hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kwa siku ya leo kipindi chetu cha TMDA na jamii. Kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia namna gani TMDA inachunguza dawa za binadamu na za mifugo kabla hazijaruhusiwa dawa hizi kwenda katika soko, kwenda kwa mtumiaji wa mwisho ambaye ni mimi, wewe, lakini pia pamoja na mifugo yetu. Pia tumemsikiliza mtaalamu wetu kwa siku ya leo ambaye ni Babu Ali Ahmed akieleza kwa kina chunguzi hizi zinalenga nini katika masuala mazima ya kiudhibiti. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapoenda kuhitimisha. Lakini ninakualika ukiwa na maswali, dukuduku, maoni, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia nambari ya bure kabisa, unatupigia simu. Nambari hiyo ni 0800110084. Ninayekushukuru na kukuaga kutoka TMDA na jamii, naitwa Gaudensia Simwanza, na kuambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba.